Naitwa Dr. Abubakar Diwani Bakari, ni Dean School of Computing, Communication and Media Study ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar au tunaita The State University of Zanzibar. Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar ni chuo kikuu pekee cha serikali ya hapa Zanzibar ambacho kinatoa kozi kuanzia level ya cheti, yani certificate, mpaka PhD katika field mbalimbali. Tuna kozi ambazo za biashara ambazo tunatoa katika skuli yetu ya biashara ambayo inaitwa School of Business. Pia tunatoa kozi za udaktari kuanzia nursing, dental, medicine na kozi nyingine kama environment ambazo zinapatikana katika skuli yetu ya School of Health iliyoko Mbweni. Lakini pia tunatoa kozi za teknolojia ya habari, computer science pamoja na information technology. Lakini pia tunatoa kozi za kilimo, agriculture, pia utalii, kozi za utalii, kwani kwa Zanzibar utalii ndio kipaumbele cha serikali. Kwa hivyo tumekuwa tukifanya kazi kwenye hiyo. Udahili ni kama vyuo vingine, tunafuata system za Wizara ya Elimu. Kwenye level ya chuo kikuu ni tunafuata mifumo ya TCU ambayo kwa level ya certificate lazima umepata D4, principal pass 4, exclude religion, ambazo mbali ya kuwa na hizo four principal passes, lakini pia kuna vigezo tofauti kulingana na program moja na nyingine. Kwa hivyo, lakini pia kuna kozi kama za afya ambayo mwongozo wake ni tofauti na program nyingine, mbali ya kuwa na hizo principal pass 4, lakini kuna vigezo vingine ambavyo vinaongoza mwanafunzi kuweza kuelekea katika programu hiyo. Chuo kikuu chetu kimetawanyika katika visiwa vyetu tukiwa na campus karibu 11. Nyingine ziko Unguja na nyingine ambayo ziko Pemba ambazo zinatoa program tofauti. Diploma tunazo za miaka 2, lakini kuna wengine ambao wanasoma diploma lakini kuanzia certificate ambao tunaziita diploma za miaka 3. Kozi za masters tuna kozi almost 8. Tuna kozi za science, chemistry, environment, lakini pia tuna kozi ya master in IT ambayo sisi tumegawa katika area 5 ambazo hizo area tumefocus national research agendas ambayo ni AI, artificial intelligence, tunakuja kwenye geoinformatics ambayo sasa hivi tumeanzisha, serikali imeweka kipaumbele kwenye blue economy, uchumi wa blue ambao unaendana na digital economy, ambapo geoinformatics ni area muhimu inayoongoza blue economy. Kwa hivyo pia ni sehemu ambayo tunaifanyia kazi katika research area. Lakini pia tuna security, computer security, na ambao ni challenge pia kwa nchi kwa ujumla. Lakini pia tuna general IT ambayo hata mtu ambaye sio programmer anaweza kusoma masters yetu. Pia tuna PhD ya Kiswahili. SUZA Kiswahili is our profile. Kwa hiyo ndio maana tumeweza kuanzisha PhD in meantime. Ukitaka kujiunga inabidi utembelee mfumo wetu unaopatikana ambao unaingia kwenye website yetu suza.ac.tz. Lakini kwenye maonyesho kama haya ambapo hapa tupo for almost 5 days tunaweza kusaidia, lakini pia unaweza ukatembelea kampasi zetu yoyote kwenda kufanya masuala ya udahili. Tuna kampasi ya Tunguu, tuna kampasi ya afya ambayo iko Mbweni, tuna kampasi ya Stone Town ambayo ipo Vuga, tuna kampasi iko Maruhubi ambayo ni kwa ajili ya masuala mazima ya utalii, lakini pia tuna kampasi ya Betras ambayo ni education wings, lakini pia tuna kampasi ya Kizimbani agriculture, tuna kampasi iko Pemba tunaita Benjamin Mkapa, yeah. Na pia tuna kampasi ya habari ambayo mainly tuna work na program za mass communication. SUZA ni chuo ambacho ni moja kati ya vyuo tunaziita Young University. Tulianza 2000, first graduate ilikuwa 2003 ambapo tulianza just education, lakini tumekuwa tukijaribu kuyaishi malengo ya Zanzibar in general kwa sababu ndio chuo ambacho tunakitegemea. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa program za vipaumbele vya nchi ambao tulikuwa tuna adopt kuweza kuzitengenezea program, lakini pia na focus ya serikali kwamba sio tu ku produce graduate, lakini ku produce graduates ambao wanaweza kujiajiri wenyewe. Kwa hivyo hata program zetu zote tumeingiza mitaala ya entrepreneurship na innovation ili watoto waweze kujiajiri wenyewe. Lakini unapokuja kwenye School of Computing ambao ni technology, tunaelewa kwamba technology Au kompyuta ni sehemu moja ambayo vijana ina nafasi kubwa ya kuweza kujiajiri au na kutengeneza ajira kwa wenyewe. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tumetoa kipaumbele kiasi kwamba tunatoa hata zile extra curriculum issues. Unapotaka kuproduce quality graduates inabidi lazima uwe na facility za kutosha. Kwa hivyo hiyo ni vitu ambavyo tumekuwa tukivitia msisitizo, facilities. Kwa mfano tunapokwenda kwenye health, afya, tumejaribu kwa kadiri ya uwezo wetu kuweka facility za kutosha mpaka employment. Ukiangalia staff ambao wanafundisha course za medicine walimu kutoka nje pia wanafanya kazi kwenye School of Health kwa mfano. Na sisi kama kwa mfano sisi School of Computing ambayo technology tumekuwa tukijaribu ku collaborate na zile giant universities ambazo pia zinasaidia kujenga uwezo wetu ambao ni rahisi kuweza kumimic kwa wanafunzi wetu. Kwa hivyo na pia hata moto wetu, ukiangalia moto sisi tunafikiria kukifanya kuwa preferred university in the region, not only Tanzania. Lengo moja kubwa kwamba ni kutoa quality education kwa watu wetu na waliotuzunguka pia.